Mimi naipenda sana Afrika. Naipenda sana Afrika kwa sababu bara la Afrika ni bara ambalo linaniwakilisha mimi au mimi kuliwakilisha. Kwa sababu mimi mnaponiona hivi na hii ngozi hii, bila kujikirimu mimi siwezi kuwa mzungu. Yaani hata ufanyeje siwezi. Lakini ukweli ni kwamba mimi nitabaki kuwa Mwafrika hata kama ningejikirimu nikawa kama nini. Kama nilizaliwa Afrika, hakika nitaendelea kuitwa Mwafrika hata kama nimekufa. Na Mungu anafahamu hivyo. Kwa hiyo Afrika naizungumzia kwa sababu tulipata mateso makubwa sana. Tukivuta historia ya wazee wetu waliokwisha kutangulia mbele za haki, walipitia mambo magumu, walipitia mambo magumu sana. Sasa ile kitu huwa nikitafakari mimi huwa napenda kwa sisi ambao tayari tumepewa neema hii, ambao hatujapita katika nyakati zile, nilitamani kwamba tufikirie jambo la maana, jambo zuri ambalo linaweza ikatufanya sisi wa Afrika tukawa na thamani. Leo hii tukizungumzia thamani ya Mwafrika, kuna wengine wanasema oh, hapana. Unakuta anajishusha viwango, sisi wa Afrika sisi ni sawa sana panzi tu, mbona sisi ni sawa sana nyani? Mbona hata vitabu vinasema kwamba sisi tulitokana na nyani? Nani akakwambia kwamba wewe ni nyani? Nani akakwambia kwamba wewe ni nyani? Na unajijua kabisa ni kiumbe mwenye akili timamu ambao unafikiria, una utashi. Nani kakwambia kwamba wewe ni nyani? Kwa hiyo ni mazingira ambayo tushagajengewa, kwa sababu sisi Waafrika tumejengwa kwenye misingi ya hofu. Wakitutikisa tu kidogo, hey, nakwambia tunakimbia, ni hatari. Lakini unajiuliza tunakimbilia wapi? Na tunaenda kuzurua humu humu Afrika. Tunazurua humu humu, ni humu humu Afrika. Sasa kama tunakimbilia humu Afrika, sasa hapo tunakuwa tunakimbia nini au tunakuwa tunafanya nini? Bara ni letu. Halafu tunataka kulikimbia. Eti saa nyingine mtu anajitutumua anaenda kwa wenzetu huko, sehemu ambapo hajui hata lugha yao, hajui. Lakini sehemu ambapo anaweza kazungumza hata lugha akamuelewa, eti anapasema vibaya. Jamani, hii Afrika tuiseme vizuri. Hii Afrika tuiseme vizuri. Tuache kuidharau. Hii Afrika imetuzaa, ikatulea na mpaka dakika hii. Na ndio maana mimi kila siku nasisitiza sana, nasema, nazungumzia Afrika. Waafrika jamani, tuchangamke na tufumbuke macho. Dunia inaenda haraka. Tuamue haraka, tushindwe haraka, tujirekebishe haraka. Mbona kila siku wanasema, mimi nawasikiliza wazee wetu wanasema, kuna maprofesa humu Afrika wanazungumza, wanaongea, sio mchezo. Na huko kuongea si kwamba wanaongea kwa sababu wanatafuta faida zao, hapana. Wanaongea kwa sababu wanatafuta faida za kizazi kinachokuja. Maana yake na mimi nikiwemo na wewe ukiwemo unayenisikia. Sasa leo hii tunashindwa hata kuwapongeza. Tunashindwa hata kusema kwamba hongereni wazee wetu, hongereni baba zetu kwa kusema hayo. Zaidi sana tunajikita sana kuwaponda. Hapana. Jamani, tupongezane mtu anapoongea pointi. Jamani, tuseme kwamba hiyo ni pointi. Kuna leo na kesho, kwa sababu siku ya kufa hakuna anayejua. Hata kama utamponda, kwani wewe pua linaangalia wapi? Si uko huko kuzimu. Jamani, mimi nawatia moyo wa Afrika. Na nitaendelea kuwatia moyo na kuwakumbusha kwamba tunapaswa kuchangamka na tunapaswa kuona yanayotupasa sisi wa Afrika. Kwa sababu hii Afrika ni yetu. Tunamtupia nani? Tumpe nani? Tumpe nani? Tumsukumizie nani hii Afrika ndo atusaidie? Jamani, tumuombe Mungu atupe hekima na maarifa. Maandiko kila siku tunasoma lakini hayanaga msaada kwetu. Matokeo hamna. Vitabu tunasoma shuleni, watu tunasoma, watu wanasoma, wanakokotoa, wanakula vitabu, lakini matokeo yao ukija kuangalia matokeo, eti tena mauaji yametokea nchi fulani, mauaji yametokea nchi fulani, ni huku kwa Afrika, ya kwa wenzetu huko.
Tusiyafuatilie sana zaidi sana, tungejikita tu labda kama ni kuwapa ushauri kwamba jamani, acheni mnachokifanya sio kizuri, na wao wapate kwamba waone kwamba Waafrika kumbe nao wanachukizwa nayo yanayoendelea kwetu eti. Wajifunze na wao waone kwamba kumbe Waafrika nao wana akili. Lakini wakiona wao wamefanya labda imetokea hivyo wakazozana na sisi wakaona ni kama vile huku ugomvi ndio hivyo, nani atamfundisha mwenzake? Tunarudi kwenye ile andiko linalosema kwamba kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake, hawezi. Kwa kama sisi wa Afrika hatuwezi kusaminiana na kusapotiana, sidhani kwamba kuna kitu kitakachokuja kuendelea katika bara letu la Afrika. Tukiendelea kujiona kwamba sisi ndo sisi, sisi ndo sisi, sisi ndo sisi, ndo hivyo. Tutaendelea kukaliwa mpaka mwisho wa dunia. Lakini ikiwa tutafumbuka macho tukaona kwamba na sisi ni binadamu kama wengine, hakika tunaweza tukawa tunatembea Afrika kama nyumbani, kama vile unavyoenda kumuona jirani, safi kabisa, mambo yakawa mkwai. Ndio hivyo, ndo dunia. Hey, hizi ndio lugha zetu za Afrika. Ninaposema mkwai maana yake yani yakawa vizuri zaidi yani.